Kisiwani Pemba, Unguja, tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa. Leo mvua naona kidogo huenda ikaleta matumaini, maana kwamba tumeamka nayo, imekuwa ikinyesha ndogo ndogo, lakini inakupa nafasi ya kutoka kwenda sehemu moja ama sehemu nyingine. Huenda pia ikawa jana si ya leo, kwa maana huenda ikabadilika. Karibu sana Maulidi, tuambie leo kuna taarifa gani ambapo msikilizaji anatakiwa kuijua kule kisiwani Pemba?
Ni kwamba tu diwani wa wadi ya Kiuyu Minungwini wa Chama cha Mapinduzi CCM Bi Nasra Salum Mohamed amewataka viongozi wa wadi katika shehia zao kusimamia majukumu yao na ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuleta mabadiliko chanya ifikapo mwaka 2025. Bi Nasra amesema hayo kwa nyakati tofauti wakati alipofanya ziara katika wadi yake ya Kiuyu Minungwini ndani ya jimbo la Kojani. Amesema kwamba iwapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi watasimamia majukumu yao vizuri na kutekeleza ilani yao, basi itasaidia kuleta mabadiliko kwa viongozi wa juu. Bi Nasra amesema kwamba wapo baadhi ya viongozi mara baada ya kuchaguliwa basi wanashindwa kusimamia majukumu yao, jambo ambalo kuwa linaleta ufumbuzi katika chama, haileti maendeleo mazuri. Hivyo basi amewataka viongozi kuanza chini ya wadi hadi kufikia juu kusimamia majukumu yao ili wale viongozi wa juu walete mabadiliko vizuri. Hayo ndio ambayo kuwa ameweza kuyazungumza Bi Nasra, huyu diwani wa wadi ya Kiuyu ndani ya jimbo la Kojani. Basi kabla ya kuondoka, ndugu yangu Mohamed Fantastic, tumpe nafasi mheshimiwa diwani kuzungumza kile ambacho kuwa amekizungumza, kisha tutarudi tena kumsikia tutasikia wananchi kile ambacho kuwa wamekizungumza ama wale viongozi wa wadi kile ambacho kuwa wamepewa agizo na diwani wao.
Haya, asante sana Maulidi, wacha tupate nafasi kusikiliza taarifa hiyo, tukamsikilize hapa diwani wa Chama cha Mapinduzi CCM wa jimbo la Kojani akizungumzia taarifa hiyo pamoja na changamoto katika wadi yake ya Kiuyu Minungwini. Wacha tukasikilize taarifa hiyo.
Kwa jina langu ni Nasra Salum Mohamed, kama mnavyonitambua, ni diwani wa wadi ya Kiuyu. Leo katika mwendelezo wa ziara yangu ambayo nimetayarisha katika wadi za jimbo langu la Kojani. Jana niko katika wadi ya Mchanga Mdogo kuonana na halmashauri za wadi, lakini na leo niko hapa katika wadi yangu ya Kiuyu Minungwini kuonana na hao hao viongozi wa halmashauri ya wadi. Lengo kuu ni kukumbushana kuhusu majukumu yetu sote tu viongozi, majukumu yetu tunayajua. Kubwa ni kuimarisha Chama cha Mapinduzi ambapo ndio chama chetu tawala, lakini pia na kuisaidia serikali yetu ya Mapinduzi, kwani Mheshimiwa Rais sasa hivi kafanya.
Labda mheshimiwa diwani, mara nyingi utakuta kuna baadhi ya viongozi hawasimamii majukumu yao katika wadi zao, labda swala hili unalizungumziaje?
Mimi nawashauri viongozi wenzangu, madiwani wenzangu na viongozi wote kwa jumla, wakiwemo masheha, tusimamie majukumu yetu, kwa sababu kama ni nafasi tumeziomba wenyewe, na lengo kuu ni kuwatumikia jamii. Kwa hiyo tuitumikie jamii kwa hali zote na kwa ngazi zote.
Asante sana mheshimiwa diwani, mimi nikushukuru.
Baada ya kuzungumza na diwani ambaye tumetoka kumsikiliza, kuna kipi ambacho unachotaka kumalizia kwa upande wako, ikiwa leo ni siku ya Muungano, tunaadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar?
Ni kwamba tu baada ya kuzungumza mheshimiwa diwani, basi kama ambavyo kwa unafahamu dhamira ya ziara yake ilikuwa ni kusikiliza kero ambazo kuwa zimo katika wadi yake. Basi nao baadhi ya viongozi wa halmashauri wa wadi wamesema kwamba wapo tayari kusimamia majukumu yao ya uongozi, huku wakiahidi kuleta mabadiliko katika Chama cha Mapinduzi pamoja na jamii, ila tu wamemtaka kiongozi huyo ama kiongozi huyo diwani pindi watakapopeleka changamoto zao basi waweze kutatulika, ili na wale viongozi wa chini ambao kuwa wamewaahidi wananchi basi iwe ni faraja kwa wao, kama waamini kwamba chama kinawajali, lakini pia waamini kwamba wanaposikiliza, wanapopeleka changamoto zao zinaendelea. Labda ikiwa kama wanapofahamu, siku ya leo ni siku ambayo kwa imefikia ile rasmi siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Basi nao viongozi, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ikiwemo huyu mwenezi wa wilaya ya Wete ndugu Salum Omar Abdalla, yeye ambaye kwa anasimamia sana majukumu ya ilani katika uenezi wake, basi amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi kufahamu zaidi sera ya muungano na kuto kuubeza, wasiweze kushawishika kama muungano una hivi una hivi. Hicho ndicho ambacho kuwa kimejiri hapa ndani ya wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini pia mvua bado zinaendelea kunyesha nyesha, lakini kama ambavyo kuwa unafahamu, basi na watu wa mazingira nao wako tayari kutoa elimu inayohusiana na masuala mazima ya mvua ambavyo kwa zinanyesha, watu jinsi ya kuchukua tahadhari. Mohamed Fantastic,
Namna Maulid Khamis.
Hivi ambavyo kuwa ninakwambia, na tayari nimeshachukua lile koti langu kuelekea ndani ya katikati ya mji wa Wete kuangalia kile ambacho kuwa kitajiri, lakini pia kuna maeneo fulani ambayo kwa baadhi ya wananchi wanatoa malalamiko yao kuhusiana na kadhia iliyopo, hicho ambacho basi tutaweza kukihabarisha siku ya Jumatatu pale Mungu atakapoweza kutuamsha na roho. Mimi kwangu mimi kutoka hapa kisiwani Pemba niseme sina la ziada, nirejeshe tu matangazo haya ya studio kwa ajili ya kuendelea na matangazo mengine zaidi. Kwenu studio.
Asante sana Maulid Khamisi, tukushukuru, lakini namba za mawasiliano tayari umetaja.
Namba bado ni 0777 86 69 50, ni 0777 86 69 50, 0714 16 77 56, 0714 16 77 56. Kama ambavyo kuwa Zantel na Tigo wameungana, ndivyo basi ambavyo kuwa Tanganyika na Zanzibar wameungana na wameimarisha nchi yao.
Naomba nikushukuru sana.
Asante.
Pata taarifa za kitaifa na kimataifa.